Uteuzi wa baadhi ya viongozi wakuu wa ODM kwenye wizara mbalimbali umeonekana kujenga ukuta katika muungano wa Azimio.
If there was any offer made, then it was made to one of our constituent parties, ODM. And as to whether they have accepted it or not, to whether the nominees will accept it or not, you have asked about Oparanya, we leave it to their conscience.
Baadhi ya vinara wa Azimio wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Jeremiah Kioni wamesema kwa kauli moja kuwa hawatakubali kujiunga na serikali. Kufikia sasa wadhifa wa mkuu wa sheria umesalia, wadhifa ambao wadadisi wengi walidhani ungepokezwa mmoja kati ya vinara wale, japo Kalonzo amesisitiza kuwa
Nobody has offered any position to me or to Wiper. That thing about Attorney General is a mirage.
Because Azimio has already taken a position, and our position is with the people of Kenya, it's with the Gen Zs and the millennials who have paid the ultimate price, not positions from a failing regime.
Na kutokana na hofu ya kurejesha taifa la Kenya kwenye utawala wa chama kimoja, viongozi hawa wa Azimio wamelaani kitendo cha kuwateua viongozi wale wa ODM, wakisema hii ni njia moja ya kuzima vinywa vya wapinzani.
This move, he has attempted to destroy multi-party democracy and seize control of the parliamentary system. Additionally, Ruto is working to silence the voices of the opposition, both inside and outside of parliament.
Kando na hayo, wamekubaliana kuendelea kuongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, wakati ambao kinara wa ODM Raila Odinga anasaka wadhifa wake wa AU. Haya yakiibua maswali mengi kuhusu iwapo Raila Odinga atasalia na wadhifa wake kama kiongozi wa upinzani, wakati ambao manaibu wake wa chama wamejiunga na serikali.
And as you have witnessed in the recent past, His Excellency Kalonzo Musyoka has continued to lead us while Raila has been out seeking for the leadership of the African Union. And we continue to ask him to guide us as a coalition, even as Raila gets to enter the critical stage of his.
Zablon Macharia, Undugu TV.